E bwana, kuhusiana na ishu ya Feisal Salum, mchezaji wa Azam ambaye msimu uliopita ameperform vizuri sana katika NBC Premier League, inazungumzia ligi kuu, ambapo alikuwa anafukuzana na Stephane Aziz Ki, mchezaji wa Da Young Africans. Asante sana kwa ambao subscribe, kama hujasubscribe bonyeza hapo kwenye maandishi meusi neno subscribe, kisha weka alama ya kengele. Sasa mpaka kufikia siku ya jana Try Again alisafiri hadi Zanzibar kuongea na Feisal Feitoto na Simba alikuwa tayari kumpa kishika uchumba Feitoto ili ashawishike kusaini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Fei amegoma, aligoma kabisa, akaambiwa malizane na Azam kwanza. Kwa hiyo Simba amemwambia Fei ajiandae kama deal lake litakamilika basi mwezi Januari viongozi wa Simba watapush tena. Kwa hivyo Feitoto tayari amerejea kutoka Zanzibar na kikosi cha Azam na kesho atasafiri ambao ndo leo sasa kwenda Morocco kwenye pre-season, nazungumzia leo. Kwa hiyo wataenda Morocco kwenye pre-season, lakini pia Fei hataki kukurupuka. Unakumbuka ile issue ya Yanga ile? Kwa hiyo Fei hataki kuivunjia heshima Azam kwa sababu Azam wametoa pesa nyingi sana kumsajili Feitoto. Ukizungumzia Feisal, yeye analipwa milioni 23 kwa mwezi na ndo mchezaji mzawa hapa Tanzania ambaye analipwa pesa nyingi. Kwa hiyo Fei anataka movie ya Simba, ila anaheshimu sana Azam mpaka taratibu zote zikamilike. Kwa hiyo Simba wanataka kumlipa Fei, wanatakiwa kulipa dola 500,000 ambazo ni sana bilioni 1.3 ili kuvunja mkataba wa Feisal Salum Abdallah Feitoto katika klabu ya Azam FC. Kwa hiyo bado na tunakumbuka tu majuzi tena hapo kabla ya sakata ile la Aziz Ki, Simba wenyewe walikuwa wameshatuma ofa nzito hii ya dola 500,000 kwa Feisal Salum, lakini ikagonga mwamba. Sasa jana wakati namzungumzia mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Sport Club anahojiwa katika kipindi cha Azam TV kinaitwa Sport AM, aliulizwa kuhusiana na sakata la Feisal Feitoto, na yeye alichojibu akasema kwamba watu wanazusha kuhusiana na Feisal Salum kwamba anakuja katika klabu ya Simba. Basi alisema kwamba watu wanazusha, sio kwamba ni kweli. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Sport Club, namzungumzia Magoli, yeye alizungumza hivyo bana kuhusiana na hiyo issue ya Feisal Salum Feitoto Abdallah kuhusiana na yeye kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka tu Mo Dewji anatafuta sajili ya kuzima upepo wa Chama Clatous, na utakumbuka Jean Othos Baleke yeye ameshakuja katika klabu ya Young Africans. Simba inatafuta sajili ya kuzima upepo wa Clatous Chota Chama, pengine pia upepo wa Jean Othos Baleke alikuwa mchezaji wao. Asante sana bana, endelea kusubscribe kisha weka alama ya kengele hapo. Asante.